Shukuru Mungu kwamba uchaguzi umeenda salama na wajumbe wamefanya waliotegemea kuyafanya, na mimi nimeshinda kwa kura nyingi, ninawashukuru. Kuna mambo mengi ambayo tumeshafanya kama jumuiya, lakini sasa ni muda mwafaka sasa wa kwenda kuyamalizia yale ambayo tulikuwa tumeanza kuyafanya. Tumeshapita kata 9 ambazo tumefanya makongamano, lakini tumefanya semina za kuhusiana na mmomonyoko wa maadili na ukatili wa kijinsia. Tunaenda sasa kukamilisha kwenye kata ambazo zimebaki. Hatutalala. Kuanzia sasa tutaanza kutembea kwa kata zilizobaki ili ujumbe ufike kwenye kata zote ambazo zimebaki zinazozunguka katika wilaya yetu ya Mufindi.
Jukumu kubwa la kwanza ni kwanza kuwakusanya watu wote ili tuchukue mawazo ya kuanzia watu wa chini ili tuweze kwenda juu. Lakini mimi jukumu kubwa kuliko yote ambalo nalipenda ni ushirikishwaji. Mimi naamini tumepata mwenyekiti makini ambaye yeye kimsingi ana uzoefu wa muda mrefu kwa sababu ameongoza watu kwa miaka 5. Mimi nakuthibitisheni hii miaka 5 inayofuata tutafanya vizuri zaidi. Ukichukua Chama cha Mapinduzi kama Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimamia ilani. Ukizungumzia ukatili wa kijinsia na mambo mbalimbali yoyote yanayohusiana ya sintofahamu yanayohusu binadamu, ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema. Kwa hiyo jukumu letu sisi kubwa kuliko yote ni moja tu, ni kwenda sasa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Jina langu naitwa Belinda Ephraim Kilatu. Nilikuwa mgombea nafasi ya kutoka wazazi kwenda UWT. Nawashukuru sana wajumbe, wamenipa ushindi wa kishindo. Kiukweli wameniheshimisha, nawashukuru mno. Changamoto wanazozipata watoto wakifanyiwa ukatili wa kijinsia, kwanza kuathirika kisaikolojia, wanakosa ile kujiamini, hata kwenye masomo yao wanakuwa wafanyi vizuri. Kwa hiyo sisi kama wanawake wazazi tutawashauri walezi wawalee watoto katika maadili mazuri.
Ili watoto wetu wasiende mitaani kuzurura, kwa sababu chanzo kikubwa ni kuwaachia watoto wajiongoze wenyewe. Ikiwa kama wazazi tutawasimamia vema watoto wetu, nadhani swala zima la ukatili wa kijinsia litakoma kabisa, kwa sababu chanzo cha kwanza ni kumwacha mtoto mdogo aweze kujiongoza mwenyewe.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.